ITV ilifika katika mitaa ya Kariakoo na kushuhudia gari za polisi zikipita huku na kule na baadhi ya wamachinga hao wakizomea na kupiga miluzi ovyo ovyo, hatua ambayo ilikuwa ni kama ishara ya kuwachokoza polisi ambao kila mara walazimika kufuata makundi mbalimbali ya watu na kuwatawanya.
Sisi ili tamko la wamachinga kuondoka katika hili eneo hatujakataa. Tunaona ni sawa, serikali inaweka mipango yake miji, lakini kitendo cha kusema wamachinga tuondoke katika eneo la mchangamano wa watu, maana sisi tunapata riziki kupitia hawa watu wanaokuja kuleta riziki madukani, kwamba twende huko Kinyerezi, huko porini sana, ambako hata kule Kinyerezi wale wakazi wa Kinyerezi wamejenga, lakini wako hapa mjini kwa ajili ya utafutaji. Mimi hilo swala kidogo nimeona serikali haijatutendea haki.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara hao wamepongeza kitendo cha kuondolewa katika mitaa hiyo, kwani kwa sasa mandhari yamebadilika na hata magari pamoja na watu wanapita katika njia zao kwa urahisi zaidi.
Kutokana na zoezi leo nilivyoamka asubuhi nimekuja tukusa zoezi hili, watu leo wametimuliwa timuliwa. Upande fulani kusema kweli barabara ilikuwa imebanwa sana, kwa sababu kama jana nimeona mabasi yameenda kwa kasi yanapita kati, lakini watu wa kupita pembeni wanapata tabu kwa sababu vitu vimewekwa mpaka chini. Leo nimeamka kidogo nimekuta afadhali watu wameondolewa pembeni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara nchini Bwana Firmin Romano amelaani kitendo cha baadhi ya wamachinga kurusha mawe na kusababisha baadhi ya maduka kufungwa.
Kwa ujumla zoezi zima naliona linaenda kwa sasa, kwa siku ya leo ambayo nimeona kwamba kwa kwetu sisi limetuasili. Limetuasili vipi? Kwamba kuna baadhi ya machinga wamepasua maduka na rusha mawe kwenye maduka ya watu na maeneo wa machinga wafanyabiashara wamefunga maduka yao. Hii kwa kweli imetuasili kwa upande wetu wa Kariakoo na maeneo fulani ambayo ni Mchikichi na Kongo na Muhonda na Kongo, maeneo lile yote watu wamefunga kwa kuogopa machinga wanarusha mawe. Kwa
Ni moja kati ya gari ambazo zinafanya doria katika eneo hili la Kariakoo kwa lengo la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara ambao wanafanya shughuli zao katika maeneo ambayo sio rasmi wanaondoka katika eneo hili. Nikiripoti kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.